Thank you Jesus. Punga mikono yako hivi hivi, twende hivi, twende hivi. Sema tunainuka, sema tunainuka namna hii, sema tunainuka, tunainuka namna hii, sema tunainuka, sema tunainuka, sema tunainuka namna hii. Haleluya, haleluya. Keti, keti, keti. Thank you Jesus. Nataka nikusemee mbele za Mungu, nikusemee hivi: umemkubali Yesu. Wangapi wananiruhusu niwasemee? Kama unaniruhusu nikusemee, sema Yesu ni Bwana. Tena tena ni mkombozi wangu, tena ni baba yangu, nimemkubali. Sema amen. Wangapi wana furaha? Awali ya yote, kwanza nikupongeze kwa kuhudhuria. Pili, nikupongeze wewe uliyesimama madhabahuni hapa kwa muda wote, kwa muda wote toka umenijua umesimama, na Mungu anajua kwa nini umesimama, anajua kwa nini uko hapa, anajua sababu. Yako mambo mengi umeyapitia magumu, yako mambo mengi umeyapitia magumu, mengine yanakatisha tamaa, lakini umesimama. Aliyekusimamisha sio mimi, ni Yesu peke yake. Nikupongeze moja kwa moja kwamba Yesu anashukuru sana kwa msimamo wako, na umwambie jirani yako Yesu anashukuru kwa msimamo wako, kwa kuendelea kumwamini kwamba yupo na kuendelea kuvumilia. Leo utaendelea kuvumilia, maana atakutendea. Yako mambo makubwa ambayo Bwana amefanya ndani ya maisha yako. Ziko shuhuda kubwa kubwa, viko vitu vikubwa ambavyo viko mbele yako ambavyo Yesu amefanya. Vingine vinaonekana kwa macho, vingine havionekani kwa macho. Horabasandaraboshaba. Kuna vitu vingi Yesu amekufanyia. Hajawahi kuwa wa hasara kwako, sema amen. Hajawahi kuwa wa hasara kwako. Madhabahu hii haijawahi kuwa ya hasara kwako, imeendelea kuwa na faida kwako. Mwambie mwenzako kuna vitu vingi umefanyiwa havionekani, wanadamu hawaoni. Kwani kama hujasema una account shilingi ngapi, nani ameona? Eh? Eh? Kwani kama hujasema M-Pesa yako imeingia shilingi ngapi, nani anaona? Kama mtoto wako ameenda Ulaya hujasema, nani anaona? Hakuna mtu anayeona, ni Yesu tu. Madeni mengi umelipiwa na Yesu. Viko vitu umefanyiwa vikubwa sana. Kuna vikao vingapi Yesu amezima kwako? Kuna vitu vikubwa vilikuwa vinakuja kukuua au kukujeruhi au kukuvunja moyo, lakini Yesu alivunja vunja. Kuna vitu, kuna mashimo makubwa yalichimbwa kwa ajili yako. Ni wewe mwenyewe uliona kwamba hapa kulikuwa na shimo, ila Yesu alifukia. Vitu vinavyoonekana, kwa mfano gari, nyumba, afya. Kuna magonjwa ambayo hayaonekani mpaka mtu aseme. Yesu amefanya.
Kuna madhaifu makubwa ambayo wewe ndio ulikuwa unayajua. Yesu ameyafunika. Nikushukuru sana kwa sababu kama sio uvumilivu wako usingepona. Kama sio uvumilivu ulio nao, kwa upepo uliokupiga kule nyumbani, kwa upepo uliokupiga njiani, kwa upepo uliokupiga ndani hapa, si rahisi. Ni wakati wa kusimama imara, ni wakati wa kujiamini, ni wakati wa kusonga mbele, ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Korabayandaborobosayandabo. Somo linasema uvumilivu. Kabla sijaendelea, mama anatakiwa kupona. Unataka kupona? Unataka kupona? Toka nimeongea tayari mifupa yako ilishaunga saa nyingi. Simama bila kuogopa. Simama. Simama bila kuogopa. Simama bila kuogopa. Simama. Walk in Jesus name. Tembea. Ni mkono wa Baba. Umetubeba, umetubeba. Nibeba. Tembea, tembea, walk in Jesus. Bwana. Piga picha huko. Ba, umenibeba. Oh, umenibeba. Tembea, walk, walk in Jesus. Umenibeba. Mnashangaa. Umenibeba. Wa Bwana. Umenibeba. Umenibeba. Haleluya. Simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Unajua imekuwa haraka sana. Walitegemea hivi, niende nishike mguu, niseme kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, rikababababao, rikabababa. No. Ni nguvu za Yesu zinatembea, ni nguvu za Yesu, oh, zinatembea, zinatembea. Ya, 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 ya. Hallelujah. Yesu zinatembea.
Mama, tembea, walk, tembea, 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 tembea. Angalia watu wanashangaa, wanashangaa. Geuka, geuka, tembea. Oni Yesu mwenyewe anayetenda, ni Yesu mwenyewe anayefanya, ni Yesu we. Haleluya. Keti. Hii ikufikirisha, mama njoo. Hii ikufikirisha. Hii ikufikirisha kwa nini anatembea. Yesu anaacha maswali ndani ya moyo wako. Yesu anaacha maswali ndani. Naona watu wanashika tama. Ni mshangao. Mama, umekuwa hivi muda gani? Umekuwa hivi muda gani? Miezi 10. Unaona huu mkono wangu? Kuna kitu kinaingia ndani ya mifupa yako. Heal Jesus name. Heal Jesus name. Be free. Kunja mguu namna hii. Inua mguu, inua mwingine, inua yule mwingine, inua mwingine, inua mwingine, inua mwingine, inua mwingine, inua mwingine, inua mwingine. Sasa kimbia, waonyeshe. Geuka, kimbia. Kimbia kabisa, usiogope. Kimbia. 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 Umeona hiyo? Hivi unaiona? Hivi macho yako yanaona? Nauliza, macho yako yanafanya kazi? Hey, hallelujah. Hey. Nataka nikupongeze. Kama macho yako yanaona, nikupongeze. Yaani leo nikupongeze tu. Umeamini? Hii ni kazi ya Mungu, kazi ya shetani? Anayeponya ni nani? Mpe utukufu wake. Mpe yeye. Mwambie apokee sifa, pokea sifa Baba. Mpe mkono, mwambie pokea sifa Baba. Pokea sifa yangu Baba, nimeona. Hii Mungu aliifanya ili kuamsha imani yako ianze kutembea. Miezi 10 nani alikuja naye? Ehe, miezi 10. Wakati unakuja naye alikuwaje? Wakati unakuja naye kuingia hapa ilikuwaje?
Tembea.
Hawezi. Ndio huyo anakimbia. Ndio huyo. Umeona, macho yako yanaona. Macho yako yanaona. Huyu anayefanya ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Hapa ni shambani, hapa ni trekta hiyo tayari. Tumeshafungwa hiyo trekta. Hii ni Massey nyingine hii. Hii ni Massey nyingine imeshafungwa tayari. Na kufunga na wewe leo uende shambani kwako. Mama, baadaye utashuhudia wakati unakula mema ya nchi. Nenda kakae ukafurahie. Najua watu wameshika watoto wanashangaa, wanasema hivi ni kweli au kaletwa maigizo? Hii ni kweli au mtumishi kamleta maigizo? Eh? Hii ni kweli au? Nataka nikwambie, Mungu Mungu. Lile unaloliona ni likubwa sana, Yesu anaona ni tone, ni nukta. Yale yaliyokutesa yeye anaona ni nukta. Ngoja nikwambie, mapito ni ya kila mtu. Somo linasema vumilia, uvumilivu. Na kuachwa na marafiki ni kawaida, ni kawaida. Na kuachwa na watu muhimu ni kawaida. Kwa nini? Wacha nikueleze kitu ambacho hujawahi kuambiwa. Imani ndiyo inayokusanya kila kitu ulichobeba. Imani itakapoporomoka, kila kitu kinaachia. Au imani ikivamiwa, imani ikivamiwa, yule mtu anakosa thamani. Thamani, thamani yake. Imani ikivamiwa, mtu akawa ndani ya majaribu, thamani ya yule mtu, wangapi wananielewa? Thamani yako ikishuka, wale watu waliokuwa ni wakubwa sana wanaondoka. Ina maana kwamba wameona value yako imeshuka. Nini kitashikilia value yako au bei yako? Kuendelea kuamini. Ukimwangalia Yusufu, alikuwa katika nyumba ya ufalme. Alipoanza kupita kwenye majaribu, bei ikafanya nini? Aliwahi kufanya kazi kwa mtu huyo mtoto kweli? Aliwahi kufanya kazi kwa mtu? Hajawahi. Hakuwahi. Aliwahi kwenda kudeki nyumba ya mtu? Hebu semeni kama aliwahi. Kumbuka ni nyumba ya tajiri. Tajiri Yakobo. Yakobo alikuwa tajiri. Wangapi wanajua Yakobo alikuwa tajiri? Yakobo alikuwa tajiri au alikuwa maskini? Eh? Mbona watu wanasema tajiri? Hawataki kusema. Yakobo alikuwa tajiri. Mwenye uwezo. Ukiangalia alikuwa na Range Rover, alikuwa na Maprado, alikuwa na nini, alikuwa ni mtu mwenye uwezo. Sasa imagine bei, nini kimemshusha Yusufu bei? Nataka najaribu kwenda na akili yako. Nini kimemshusha Yusufu bei? Eh? Nini? Uko? Nini kimemshusha? Majaribu. Majaribu yanakuondolea walinzi kwanza. Majaribu yakikufikia yanaondoa thamani na yanafuta kibali. Kibali kinaondoka kabisa, unasaulika. Yusufu alisaulika kabisa kabisa, miaka yote alisaulika. Marafiki wa Yusufu ambao walidumu, maaskari wa jela. Kuna siku aliwahi fikiri kwamba atakuwa na marafiki jela? Marafiki wa Yusufu ni wafungwa wenzake. Nani tajiri? Na kufikirisha leo, nataka ufikiri. Nani tajiri? Nani mwenye uwezo? Nani mwenye kampuni ya Mo Dewji? Nani mwenye kampuni ya Dangote atakwenda kuwa rafiki na mfungwa? Yupo? Nani mwenye maduka mawili hapa Kisongo mazuri tu ya vipodozi? Nani mwenye saluni yake atakwenda kuwa rafiki na mfungwa? Yupo? Ina maana kwamba value, yani uwezo wa Yusufu ulidrop. Ho.
Inawezekana mahali unapitia umedrop, marafiki wakakimbia, wenye uwezo, wenye hela, vumilia. Waliokuwa wanakusupport wateja, umedrop. Ulikuwa unauza maboksi ya biskuti, sasa unauza pipi pakiti moja. Nasikiliza, wale wanaoondoka si rahisi wakubali mapito unayoyapitia, lazima watengenezee story. Hora mayandabo na story yake, usiogope, acha mashaka uliye naye. Amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Inawezekana unaogopa kuja kanisani kwa sababu marafiki waliokuwa wanakusapoti hauna tena, huna nauli, una wasiwasi. Inawezekana ulikuwa umeazima nguo za watu, sasa umenyang'anywa, hali imekuwa ngumu. Yusufu alivumilia, akatengeneza urais. Si rahisi wakubali kwamba ili uinuliwe lazima upitie kwenye moto. Wengi wanataka, sikiliza, mwambie mwenzako haitakuwaga haleluya kila siku. Iko robo saya, haitakuwa haleluya.